Watu wa rika zote, bali wanaokuwa na mtizamo kwamba nilicho nacho mimi kuunganisha na alicho nacho mama pale kinakuwa kikubwa zaidi. Wakati mwingine ukisema habari hizi na bahati mbaya ukawa unatoka kwenye taasisi fulani kuja kusema habari ya vikoba, wanafikiri umekuja na fedha kuwawezesha. Mahali fulani mwaka 2016 wamefika watu wengi sana, wamejaa hapa karibia 200 150. Nikawaambia aliyekuja kwa kufikiri kwamba tumekuja kugawa fedha, mlango uko wazi ule, hatufai humu ndani. Tunachokiamini 1000 alionayo mtu mmoja na 1000 alionayo mwingine na 1000 alionayo mwingine, tukiziweka ndani ya mwezi mmoja inakuwa ni 90,000. Ndio jamani? Lakini ukiwa peke yako ni 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushirika wa mama wanaona hiyo huduma ambayo inaweza kubadilisha. Ndio maana sasa wanakuja na wazo hili kwamba ndani ya ushirika wetu tuwe na hii huduma. Huduma hii kwa historia, kwa sababu historia sijaandika sana huko, haituhusu sana historia, tunahitaji tuishi maisha ya nani. Japo historia ina mata, tunajifunza kutoka kwenye historia, lakini usikae kwenye historia, sawa jamani? Kule Niger ndipo hasa vikundi hivi vilivyoanza kwa Afrika. Kwa kule Asia vilianza Bangladesh huko na nchi hizo walifanya sana hivi vikundi miaka 1800. Lakini kwenye miaka 90 Afrika vilikuja hivi vikundi na vilianzia kule Niger. Lakini vilianzia Niger kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya nchi iliyokuwa wakati huo ina mapigano ukabila. Kwa hiyo walivianzisha hivi vikundi ili kuwaweka watu pamoja kwa nia njema, kwamba wakikaa pamoja, wakinia pamoja, wakipanga pamoja, hawa watu wataongeza upendo katikati yao. Hata sisi hivi vikundi wakati vinakuja miaka nafikiri 2001, 2002 ilianzia Zanzibar na baadaye CCT wakachukua wakaunda vikundi ambavyo vilikuwa ni vya umoja wa makanisa, umoja wa dini. Vilikuwa vinaitwa vikundi vya dini mbalimbali. Nani amewahi kusikia habari ya dini mbalimbali? Hiyo ndio ilikuwa salamu yao. Salamu yao ilikuwa inasemaje? Dini mbalimbali, amani na hapo ukumbuke tulitoka kuwa na machafuko fulani, sitaki kuyakumbusha, hiyo miaka 2000. Sasa programu hii inakuja kama kuwaweka pamoja watu wa dini mbalimbali kuweza kufanya kwa pamoja. Sawa? IR vikoba, interreligious vikoba ndivyo vilianza, ili kuleta kuharmonize, kuleta hali ya utulivu, watu wa dini mbalimbali wao wanaweza wakakaa na wakajadili badala ya mabishano. Leo vikoba hivi ndani ya kanisa, ndani ya UMAKI vinataka kutuleta pamoja kuona upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujadili upendo wa Mungu na upendo katikati yetu sisi wenyewe na maisha yetu. Na huu ni wito. Shirika wa Mama Kristo wa UMAKI wanaona huu ni wito ambao Mungu mwenyewe anauandaa. Hivyo basi, vikundi vya kuweka akiba kuongeza ufikiaji wa rasilimali ambazo ili tuweze kuboresha maisha katika kuzifikia resource. CCMP kwa mfano, CCMP walikuja na hiyo programu ya kurasimisha, urasimishaji wa lugha gani? Mobilization, Kumobilize, kuwafundisha watu kumobilize resource walizonazo ili wafanye vitu. CCMP siko Dar es Salaam jamani? Iko Dar es Salaam CCMP? Wengine inawezekana ipo kuna maeneo mengine, maeneo mengine haipo.
Ni programu ambayo ipo kwa ajili ya Wakristo waibue au wananchi waibue rasilimali walizonazo na kuziweka katika uhalisia ili kuweza kutatua matatizo. Kwa hiyo makanisa yamejengwa, vyoo vimejengwa, si nini kimejengwa kwenye jamii zetu, ambayo ndio huduma. Lakini wanafika mahali CCMT wanaona kweli miradi inaibuliwa, lakini mwisho wa siku fedha inahitajika, si ndio jamani? Unaliona kabisa soko la kuku kweli lipo, lakini unapata wapi mtaji wa kwanza kufuga kuku? Lazima uwe na. Ndio maana CCMT leo inajiunga na UMAKI katika kuendeleza mambo ya kiroho. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna wakati mwingine CCMT wanaweza wakafanya mafunzo, na CCMT wanaendesha huduma inayoita Kuamka. Amka. Hii amka, jamaa tunaweza kuisema wote. Amka. Si ndio? Kuamka ni kuachilia yote ulionayo na kuinua, si ndio? Na kuanza safari. Kuamka. Tunasema hivi katika kuamka huko ambayo tunasema hiyo ni holistic mission, ni kwa sababu ya msingi unaojengwa juu ya huduma kamili, ambapo Yohana 10:10 Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, uzima tena uzima. Kwa hiyo ndio holistic mission ambayo Yesu Kristo mwenyewe anajisemea mwenyewe. Uzima upi? Tuna uzima gani kama hatuna chakula? Tuna uzima gani kama hatujapata maarifa, si ndio? Yote haya yanapatikana kwa sababu ya nataka niseme hayo kwa ufupi sana, ili tunapoendelea tujue kwamba UMAKI tuna dhamira ya dhati kabisa kuona Wakristo wetu, watu wetu, wale tunaowaongoza, wale tunaowakimbilia siku zote, basi wakiwa na hali bora, hata sisi viongozi hatupati shida kuwa viongozi wanaobora. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kigumu kama kumuongoza mtu aliyefukara. Fukara. Na hakuna kitu rahisi kama kumuongoza mtu masikini. Bwana Yesu asifiwe. Watu hufikiri kwamba watu huchanganya vitu viwili, akiba na uwekezaji. Akiba katika kipato changu, hapa nina kipato, si ndio? Tuko pamoja jamani? Nina kipato. Ni kiasi gani cha kipato nikiweke kama akiba? Ni kiasi gani cha kipato nikiweke kama nikitumie katika nini? Katika uwekezaji. Hapa kuna walimu wengi sana hapa. Nyinyi ni mashahidi. Wengine wanasema kipato chako ukishakipata, jambo la kwanza asilimia kadhaa weka nini? Akiba, si ndio? Fanya matumizi mengine, kinachobaki fanya uwekezaji. Wengine wanataja asilimia 20 fanya weka akiba, wengine wanataja. Kwa hiyo hapa kuna elimu nyingi sana hapa kwenye akiba na uwekezaji. Lakini mimi nataka nikuambie leo, kama Kama wewe ni kiongozi na unafikiria kwa sababu hali ya kiuchumi ni ngumu, basi kupunguza wafanyakazi, hiyo sio suluhu ya kudumu. Hiyo sio. Nataka nizungumzie hapa mnielewe. Ni kiasi gani niweke akiba, ni kiasi gani nitumie na kiasi gani niwekeze. Hoja kubwa hapa, ongeza maeneo ya nini hapa tu. Yaani hata hii 20% unaweza usifikirie sana ya kuweka akiba, ukiongeza fursa za kupata nini, usitegemee kipato cha upande. Nilikuwa naongea na katibu asubuhi, nikasema kwa tunazungumza juu ya ukuaji wa miji mikubwa kama Dar es Salaam, kwamba unaweza ukaja mwaka huu na ukaja mwakani ukapotea. Sawa jamani? Mwaka 2009 nilipokuja hapa na leo ungenitoa uje nifike hapa, kinachonisaidia ni kitu kimoja tu, kufika hapa. Sio kwa kuangalia alama nilizoweka mwaka 2009, bali ni kwa kutumia teknolojia ya Google Map. Nafika hapa bila shida. Lakini nikitaka nitizame alama nilizoziweka hapa, kulikuwa kuna jengo hapa, kulikuwa kuna kituo cha mafuta, unachelewa. Sawa jamani? Miji inakuwa siku hadi siku kwa haraka, watu wanaongezeka. Hiyo ni fursa, si ndio jamani? Lakini fursa hiyo inaweza isionekane sana kwa wenyeji, kwa sababu, kwa nini? Kwa nini fursa ya ukuaji wa miji inaweza isionekane sana kwa wenyeji? Na hebu hapa sema vizuri. Wenyeji wapo, hawahamiami, wapo, lakini fursa wanakuja kuzibeba watu wa nje. Ndio nauliza ni kwa nini? Mazoea.
Kudharau pia.
Sababu nyingine, mwenzetu anasema mazoea,
Kudharau. Kudharau.
mwenzetu anasema kudharau, dharau. Hebu toa, unaweza ukaongeza vizuri kidogo hiyo.
Yaani kupuuzia kama kuto kuona inawezekana ukitumia hiki.
Na
Kupuuzia au kuto kuona umuhimu au kwamba nikitumia hii inawezekana au kunitoa hapa kunipeleka kwengine.
kupuuzia.
Kwa hiyo unatafuta kitu kingine cha ziada au cha nje kuliko kile ulichonacho.
Ninyi ni mashahidi, si ndio jamani? Fursa zipo, wenyeji hawazioni, wageni wanakuja kuchukua, halafu tunawakasirikia wageni. Kweli sio kweli jamani? Sasa hilo ndi au hicho ndicho ambacho leo hii Mama UMAKI Dar es Salaam anakuambia nitaweka nini kwenye vikoba. Kuna mambo mawili, ana vikundi vingi au hajaona umuhimu. Sawa jamani? Ana vikundi vingi au hajaona, lakini UMAKI lazima iendelee kusimamia mifumo ya vikundi na namna ya kuendesha na njia mbalimbali za kupata wanachama ili vikundi hivi viweze kuanzishwa. Katika dayosisi zetu, UMAKI imeendelea kusimamia mifumo mbalimbali ya vikundi vya kuweka akiba. Kuna baadhi ya maeneo huitwa vikundi vya vikoba pamoja. Sawa, mnaisikia eh? Na mnawezekana mnayo vikundi vya pamoja ambavyo hivyo pia vimeasisiwa kutoka CCMT. Sasa kuna mashirika mbalimbali ambayo yanahamasisha Au yametengeneza mifumo ya mafunzo haya. Shirika moja hapo inaitwa Chalmers. Chalmers. Hii ni shirika ambalo liko Marekani. Wanashirikiana na Tearfund kwa sasa. Wanashirikiana na UMAKI, si ndio? Jimbo au Kanisa Anglikana Tanzania katika kuwezesha huduma ya vikoba kwenye kanisa letu ndani ya UMAKI. Sasa hii Chalmers na hao Tearfund mimi sitaki kueleza sana, lakini kuna taasisi inaitwa Five Talents, Talanta Tano, iko Uingereza. Ni kati ya watu wanaoshajiisha huduma hii ya vikoba iweze kufika kwenye kila diocese. Ndio maana Kanisa Anglikana UMAKI Kati huwa wanaandaa mikutano mbalimbali na warsha mbalimbali pale Dodoma na maeneo mengine, ili angalau kutiana moyo juu ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mwezeshaji katika hiyo inaitwa Chalmers. Baada ya kupitia mafunzo ya karibia miezi kadhaa. Kwa hiyo ikiwa kuna uhitaji wa mahali popote wa mafunzo ya vikoba ndani na nje ya nchi, tuko 9. Kama wewe ni rahisi kwenda Zimbabwe utakwenda, kama ni rahisi kwenda Botswana utatakiwa kwenda au sehemu nyingine, ili mradi tu watu wamehitaji hiyo huduma, sawa? Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya kazi. Sasa mifumo yetu ni kwamba angalau watu waanzie 15 mpaka 30 kwa kikundi, si ndio jamani? Katika hicho kikundi. Lakini wapendwa, msifungwe. Msifungwe na idadi ya watu. Mimi nawaambieni kabisa, kuna watu wana mioyo migumu, hata hao 10 huwapati. Bwana Yesu asifiwe. Hao 10 wenyewe huwapati. Anza na hao watano walioko tayari. Siku wakiona mnasherehekea yale ambayo mnayafanya, nataka nikwambie kutakuwa na nafasi, kwa sababu utawapokea wengi kuliko unavyofikiri. Nina mfano wa vikundi vingi vingi vingi, tulianza na watu 13, 16. Leo napozungumza wameona mpaka wagawe vikundi zaidi ya viwili ndani ya kanisa hili moja. Wengine walisema tumepigwa na besi, tumefanya nini? Ile miaka nilikuwa na maswali hayo ya kujibu mengi sana. Lakini wapendwa, ningeweza kudisplay hapa leo vikundi nilivyo navyo. Kuna watu wana milioni 150, kuna watu wana milioni 96, kuna watu wanauliza tuna fedha benki tunafanyia nini? Juzi nilikuwa na washauri halmashauri hii tumepimwa viwanja, nunueni viwanja vyenu 10, kaeni navyo ndani ya miaka miwili mitatu, mtakuja kuniambia. Sawa jamani? Halmashauri zinauza viwanja milioni 1 200,000, sijui 600,000 kwenye miji midogo, nikawaambia nunueni. Sawa jamani? Watu wana milioni 50 kwenye akaunti, zingine ziko kwenye mikopo. Mnaiacha ya nini? Nyinyi sio wa kukusanya mazao, yani nyinyi mkakusanye mpunga, nani aende kukusanya mpunga? Ndio jamani? Zipo shughuli za kiujumla ambazo mkifanya hamuwezi kuleta migongano ndani ya vikundi. Lakini zipo mkijihusisha mtaanza kusema fulani kala, nani sikafanya nini, si ndio jamani? Kwa tunashauri leo hii watu ambao tulikuwa tunawashauri kuweka akiba kidogo kidogo, tunawashauri namna ya uwekezaji. Ipo mikopo ya karadha, mikopo ya vitu unalipa kwa mfano Hiace, let's say Costa, bei ya soko inauzwa milioni labda mia, let's say milioni 74. Samani, hii ni lafu eh? 20% ya milioni 74 ni shilingi ngapi?
Okota nyinyi milioni 74 mnaona jinsi gani? Asilimia 20 ya hiyo ni milioni 14.
14,038.
Sasa maana yake hii gari nikikatia bima kubwa karibia 500,000 ambayo tunaita comprehensive insurance. Kwa hiyo kwa milioni 14 vikundi vyenu vinaweza vikaingia vikanunua hisa ya pamoja katika kununua gari. Sawa jamani?